Yesu alifundisha kutokea Musa. Yesu, nirudie. Zaidi pia ni muhimu kukumbuka kuwa waandishi wote wa Biblia wameandika ama kufundisha kutokea Musa. Yaani vitabu vitano vya Musa ni msingi wa maandiko yote ya Biblia. Vitabu vitano vya Musa ni msingi wa maandiko yote ya Biblia. Yesu alifundisha kutokea Musa. Yesu aliandika vitabu vingapi? Mtu mmoja anaweza inua mkono. Yesu naye aliandika vitabu vingapi? Ha? Yesu aliandika vitabu vingapi? Eh? Ha? Hakuandika. So tumekubaliana Yesu hakuandika vitabu. Sawa. Nina swali. Na mambo aliyoyafundisha Yesu yaliandikwa wapi? Yaani namaanisha si Yesu alifundisha by the way, lakini hakuandika. So mambo aliyoyafundisha yalipotelea hewani ama kuna mahali yameandikwa wapi? Haya, bado hujanielewa bado. Kwenye vitabu vya Injili mnavyoniambia, utasikia kwamba Yesu akawafundisha, mfano Yesu akawafundisha, lakini hatuelezewi aliwafundisha nini. Haya, si kuna watu ambao Yesu aliwafundisha mpaka sijui siku ngapi wakasikia njaa na akawapa, akasema, akafanya chakula wakakula. Lakini tuliambiwa aliwafundisha nini? Eh? Haya, wacha tutumie njia rahisi. Habari za Nikodemo. Habari za Nikodemo, Yesu anatoa maelezo ya wokovu, lakini bado kuna mambo alifundisha Nikodemo. Maana hiyo ni summary. Ndio sababu mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi akauona ufalme wa mbinguni. Nikodemo akasonga mbele kikakwama. Yesu anamuuliza, hata wewe mwalimu mzima wa Israeli hujui mambo haya? Maanake sio tunaandikiwa details, lakini hatuambiwi alichofundisha Nikodemo. Alafu anakuja huku anafananisha, analeta mfano wa Musa kuinua nyoka wa shaba na habari za Yesu kufanya nini? Kwamba huyu alikuwa ni Kristo, kwa maana jinsi Mungu akamtoa mwanawe nini, mambo kama haya. Lakini ila aminiye asiamini na nini, hatuambiwi in details, hatupewi ujumbe kamili wa kile Yesu amefundisha kutokea Nikodemo. So mambo ambayo Yesu amefundisha Nikodemo mpaka Nikodemo apate kuelewa kwa habari ya wokovu yameandikwa wapi? Bado. Haya, nirudie. Nirudie mfano mwingine. Mama Msamaria walikutana na Yesu. Eh? Yesu aliambia tu mama Msamaria, Yesu ana communication inafikia mnaielewa. Yule ambaye hata ungelijua mimi ni nani, ungeniambia mimi nikupe maji sijui nini, anywae maji mimi nafanya nini, alafu anakuja anaonyesha huyu mama, nenda ulete mume wako sijui nini na nini, anasema kaita mume wako mama, sina sijui nini, hata yule uko naye. So ni story tu, lakini si injili by the way, hizo ni story. Lakini ndio huyu mama ashawishike aende kuhubiri, kuna kitu Yesu alikuwa amefundisha. Kuna kitu ambacho kilifanya huyu mama akamuelewa Kristo. Maana huwezi tu nitabiria ama useme kitu kwenye maisha yangu ambacho kiko sahihi na nikuamini. Bado unaweza kuwa na shaka. Unaweza kuwa nabii wa uongo, lakini unaweza ona pia, si ni kweli? So lazima kuna fundisho ambalo mama huyu alipitishiwa.
Ndiye akuja kumwamini, akubaliane na kile Kristo amefanya. Haya, mfano mwingine, Yesu akaenda kwenye hekalu akasema apewe chuo cha nabii Isaya. Mambo Yesu alisoma ama hakusoma? Alisoma mambo ambayo imeandikwa na nani? Nabii Isaya. Tafsiri yake wewe ulielewa? Ameandikwa baada ya kusoma kila alifundisha tumepewa. Tumia kipaza sauti.
Naweza jaribu kusema hivi, yale mafundisho ambayo yalitoka moja kwa moja kutoka kwa kinywa cha Yesu tuseme hayajaandikwa, lakini tunaweza tukayapata kutokana na wale watu ambao walimsikia, maana walimsikia wakaenda wakahubiri kile walichokisikia. So kutoa moja kwa moja kwa kinywa cha Yesu, siwezi sema kuna mahali iliandikwa direct, lakini wale waliosikia walikuja wakatuandikia baadaye.
Exact. Sasa amejibu vyema. So ukitaka kujua kile Yesu alifundisha kwenye vitabu vya Injili, tunaweza tukasafiri kwenye vitabu vya nyaraka. Manake hao ndio walikuweko, hao ndio walifundishwa, si ni kweli? Alipokuwa anawafundisha hao walikuwa mashahidi wa kusikia. Ndio sababu hata anapofufuka hao tu ndio, maana Yesu alipofufuka aliwafundisha tofauti na kila aliwafundisha akiwa kwenye mwili. Hapana. Anasema haya, si Yesu anasema haya ndio mambo niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi. So alifanya kurudia shule upya ili wapate sasa, kwa sababu ya roho ndani yao wapate kuelewa. Sasa ukienda kwenye nyaraka ndio zinaanza kufafanua mafundisho ya Yesu alikuwa anawafunda. Sasa aliwafundisha nini? So tukisoma nyaraka tunakundua nini? Oh, kumbe Yesu aliwafundisha. Maana mitume hawajafundisha nje ya kile Yesu alifundisha. Haya aliyowafundisha walienda wakaandika, walienda wakaanza kufundisha wengine. Maana walikuwa katika hilo fundisho, wakakuwa katika hilo fundisho, wakatuandikia nyaraka. Haleluya. So zaidi pia ni muhimu kukumbuka ya kuwa waandishi wote wameandika, waandishi wa Biblia wameandika kutokea kwa Musa, na Yesu pia aliandika kutokea kwa Musa. Alafu tunaona kwamba ndio unaona mitume wanapofundisha, mitume hawajapata kuchambua Biblia kutokea nje. Yesu ndiye aliwafundisha maana ya kutafsiri Biblia. Haleluya. Akaanza kutoka, hebu tusome Luke chapter 24 kwanza. Yesu alifundisha kutokea Musa. Luke chapter 24, 25 na 27, alafu taruka usome 44 na 46. 44, 45 na 46.
24-25 anasema hivi, akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliyosema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake?
Goja. Goja. Hapa Yesu amefanyaje? Amefuka. Anaambia watu ambao alikuwa anawafanyaje? So Yesu aliwafundishaje? Kabla Yesu hajakufa alikuwa amewafundishaje? Atateswa na kuingia katika. So ukitaka kulipata hilo fundisho utalitoa wapi? Kwenye nyaraka. Sasa unaona Yesu anawaambia haikumpasa, maana alikuwa tayari amewafundisha, lakini bado hawakumuelewa. Mioyo migumu. So ndio sababu tukienda kwenye nyaraka, nyaraka inaelezea vizuri kutokea kufa kwa Kristo mpaka kufufuka kwa Kristo. Endelea.
27 Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe.
Yeah. Fika 27. 20, soma 44 mpaka 46.
44 anasema hivi, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
Wow.
Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu.
Mitume pia walifundisha na kuandika nyaraka zao kutoka katika maandiko ya Musa na manabii. Mitume pia walifundisha na kuandika nyaraka zao kutoka katika maandiko ya Musa na manabii. Na manabii.
Na manabii. Huku hao manabii wa kale wakiwa na msingi wa fundisho yao kutokea vitabu vitano vya Musa. Haya mambo zingatia. Mitume pia walifundisha na kuandika nyaraka zao kutoka katika maandiko ya Musa na manabii, Musa na manabii. Huku hao manabii wa kale wakiwa na msingi wa mafundisho yao kutokea vitabu vitano vya Musa. Imekukanganya. Mitume pia walifundisha na kuandika nyaraka zao kutoka katika maandiko ya Musa na manabii. Huku hao manabii wa kale wakiwa na msingi wa mafundisho yao kutokea vitabu vitano vya Musa. Manabii wa kale nao fundisho lao, msingi wa fundisho lao ulitokea wapi? Vitabu vitano vya Musa. Mitume pia walifundisha na kuandika nyaraka zao kutoka katika maandiko ya Musa na manabii, huku hao manabii wa kale wakiwa na msingi wa mafundisho yao kutokea vitabu vitano vya Musa. Unaweza ona kwamba Musa ndio mwanzilishi kabisa. Kwa kusema hivyo basi, vitabu ama vitokezo vinne vya Injili, andika kwamba kwa kusema hivyo basi, vitabu ama vitokezo vinne vya Injili, Mathayo mpaka Yohana. Kwa kusema hivyo basi, vitabu ama vitokezo vinne vya Injili, Mathayo mpaka Yohana, alafu kitabu cha Matendo ya Mitume na nyaraka zote viliandikwa vikiwa na msingi katika maandishi ya Musa. Kwa kusema hivyo basi, vitabu ama vitokezo vinne vya Injili, Mathayo mpaka Yohana, kitabu cha Matendo ya Mitume pia na nyaraka, vyote viliandikwa vikiwa na msingi katika maandishi ya Musa, yaani maelezo na vielelezo vyake Musa vimetumika. Kwa kusema hivyo basi, vitabu ama vitokezo vinne vya Injili, Mathayo mpaka Yohana, kitabu cha Matendo ya Mitume na nyaraka, vyote viliandikwa vikiwa na msingi katika maandishi ya Musa, yaani maelezo na vielelezo vyake Musa vimetumika. Nafikiri tukijua haya mambo, tukianza kutafsiri kuhusu damu, utaelewa haraka sana. Kitabu cha Matendo ya Mitume na nyaraka vyote viliandikwa vikiwa na msingi katika maandishi ya Musa, yaani maelezo na vielelezo vyake Musa vimetumika. So hakuna mwandishi aliyeandika Biblia alikwepa Musa. Hakuna mwandishi aliyeandika Biblia alikwepa Musa. Hata Ufunuo wa Yohana hakukwepa Musa, aliandika kutokea Musa, alifundisha kutokea Musa. Nirudie. Kwa kusema hivyo basi, vitabu ama vitokezo vinne vya Injili, Mathayo mpaka Yohana, kitabu cha Matendo ya Mitume na nyaraka, vyote vimeandikwa vikiwa na msingi katika maandishi ya Musa, yaani maelezo na vielelezo vyake Musa vimetumika. Yaani maelezo na vielelezo vyake Musa vimetumika. Kutoka Matendo, kutoka Mathayo mpaka Yohana, kitabu cha Matendo ya Mitume, nyaraka vyote vimeandikwa vikiwa na msingi katika maandishi ya Musa, yaani maelezo na vielelezo vyake Musa vimetumika. Kwa hivyo basi, katika kujifunza maandiko ya Mathayo mpaka Ufunuo inamaanisha kwamba kwa hivyo basi, katika kujifunza maandiko ya Mathayo mpaka Ufunuo inamaanisha kwamba maneno yaliyotumiwa yanapaswa kuchunguzwa kulingana na maana yake Kwa hivyo basi, katika kujifunza maandiko ya Mathayo mpaka Ufunuo inamaanisha kwamba maneno yaliyotumiwa yanapaswa kuchunguzwa kulingana na maana yake ya kisarufi na kimuktadha, na muhimu zaidi msingi wake wa kihistoria. Kwa hivyo basi, katika kujifunza maandiko ya Mathayo mpaka Ufunuo inamaanisha kwamba maneno yaliyotumiwa yanapaswa kuchunguzwa kulingana na maana yake ya kisarufi na kimuktadha, na muhimu zaidi msingi wake wa kihistoria. So kuna kazi, kuchambua Biblia ni kazi nzito sana. Kwa hivyo basi, katika kujifunza maandiko ya Mathayo mpaka Ufunuo inamaanisha kwamba maneno yaliyotumiwa yanapaswa kuchunguzwa kulingana na maana yake ya kisarufi na kimuktadha, na muhimu zaidi msingi wake wa kihistoria. Nafikiri wale mnaelewa mambo ya study. Study ni si kitu rahisi. Study si rahisi. Study na kucommit muda, hufai kuwa na mawazo mengi, lazima uwe uko committed hapo. Watumishi wengi hawapendi hiyo mambo ya study, ndio unaona wanatuhubiria damu, kumwaka damu, sijui kucha, wanafanya tu vitu vya ajabu ajabu wakitumia neno damu ya Yesu Kristo. Nirudie ama tumeandika? Kwa hivyo basi, katika kujifunza maandiko ya Mathayo mpaka Ufunuo inamaanisha kwamba maneno yaliyotumiwa yanapaswa kuchunguzwa kulingana na maana yake ya kisarufi na kimuktadha, na muhimu zaidi msingi wake wa kihistoria. Maneno yaliyotumiwa yanapaswa kuchunguzwa kulingana na maana yake ya kisarufi na kimuktadha, na muhimu zaidi msingi wake wa kihistoria. Hatujasoma hata kifungu hata kimoja. Tumeandika? Tumeandika? Haya, tumeandika hapo. Narudia. Kwa hivyo basi, katika kujifunza maandiko ya Mathayo mpaka Ufunuo inamaanisha kwamba maneno yaliyotumiwa yanapaswa kuchunguzwa kulingana na maana yake ya kisarufi na kimuktadha, na muhimu zaidi msingi wake wa kihistoria. Msingi wake wa kihistoria. Hii inatuelekezea tu kwamba ama inatuonyesha kwamba study si jambo la rahisi rahisi. Haleluya. Ndio ukute mtumishi amefika mahali anafundisha mambo yaliyo sahihi, hata yeye amejikabidhi, amejitoa. Haleluya. Anakuwa amejitoa zaidi, anahitaji kongole. Tuangalie namna gani na wapi neno damu lilitumika katika maandiko. Hebu tuangalie namna gani na wapi neno damu lilitumika katika maandiko. Sasa hatuwezi anza kusema damu ya Yesu. Tunataka kujua neno damu limetumika wapi katika maandiko. Tuangalie namna gani na wapi neno damu lilitumika katika maandiko. So tutasoma maandiko mengi kwa ajili ya ushahidi mwingi wa kuelewa nini maana ya damu. Mwanzo 4. Mwanzo 4:10 mpaka 11. Sasa hapo teka sikio kwa makini. Kama kweli kweli unataka kujifunza kuhusu damu ya Yesu ina maana gani, teka sikio hapo sasa. Teka sikio na unisikize kwa makini zaidi. Nisikize kwa makini.
Mwanzo 4 mstari wa 10.
Mpaka 11.
Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
So tunaweza tukaona mara ya kwanza kabisa ni nani aliyeanza kutaja neno damu? Musa. So damu imeanza, neno damu ama damu imeanza kutajwa na mtu wa kwanza anayeitwa nani? Musa. So tunaona hao wengine wanapotaja damu, manake Fundisho lao linatokea wapi? Musa. Huwezi ukaanza kuita dhambi wakati hujui kitabu cha Mwanzo. Huwezi tafsiri maana ya dhambi na hujui kitabu cha Mwanzo. Lazima ujue dhambi Mwanzo ilitajwa wapi, na ilipotajwa mwandishi aliyetaja alikuwa anamaanisha nini aliposema dhambi. Na kuna uwezekano usipate neno dhambi exactly limeandikwa kwenye kitabu cha Mwanzo huko. Inahitaji uchambuzi wa kuelewa dhambi na maana ya dhambi hiyo ilikuwa ni nini. Ni nini Adamu alikosa akahesabiwa kuwa mwenye dhambi. Na mambo haya mitume wamefundisha vizuri. Haya. Anasema akasema, umefanya nini? Sauti ya nini? Ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. So damu inaweza kulia kutokea wapi? Kwa ardhi, manake imesikika. Basi sasa wacha tuaje hiyo. So katika mstari huo neno damu limetumika kama lugha ya picha ama kielelezo. Andika hivyo sasa. Katika mstari huo neno damu limetumika kama lugha ya picha ama kielelezo. Nafikiria huko nyuma nimesema zingatia wakati unaposoma Biblia, kuna lugha za picha, kuna mithali ziko ndani, kuna kutia chumvi pia, kuna nahau ziko ndani, mambo, kuna lugha na kadhalika. So usipojua mambo haya wewe utafikiria maana anapo, hebu sikia. Nataka usikie. Akasema umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Damu ikimwagika hapa kwa ardhi inaweza ikalia. Ni damu ngapi leo zimemwagika kwenye ardhi? Wewe umeshaisikia sauti yake? Ha? Sasa maana kuna kitu anasema. Ametumia lugha ya picha ambayo ni damu inayomwagika kufundisha kitu ambacho wewe ukioni, ambacho unahitaji kukiona wewe. Haleluya. Katika mstari huo neno damu limetumika kama lugha ya picha ama kielelezo. Maneno anasema iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako. Kuna hili neno iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako. So yalitumika kuonyesha mauaji ya Habili yaliyofanywa na Kaini. Yaani kwamba Kaini alitoa uhai wa ndugu yake. Narudia. Nataka kuandike kwa makini kabisa. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua, neno iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Hili neno iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako yalitumika kuonyesha mauaji ya Habili yaliyofanywa na Kaini. Yaani kwamba Kaini alitoa uhai wa ndugu yake. Katika mstari huo neno damu limetumika kama lugha ya picha ama kielelezo, maana maneno yaliyofumbua, yani maneno haya in bracket, yaliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako yalitumika kuonyesha mauaji ya Habili yaliyofanywa na Kaini. Yaani kwamba Kaini alitoa uhai wa ndugu yake. Sasa kuchinja mtu unakuwa umemtoa nini? Uhai. Kumwaga damu ni kufanyaje? Ni kutoa uhai wa mtu. Mwanzo si kama tunaandika ama ni post. Eh? Usiogope kusema nirudie. Maneno yaliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako yalitumika kuonyesha mauaji ya Habili yaliyofanywa na Kaini. Yaani kwamba Kaini alitoa uhai wa ndugu yake. Kaini alitoa uhai wa ndugu yake. So anaposema iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako, inaonyesha kwamba mauaji ya pili yalifanywa na Kaini, maana Kaini ndiye alikuwa anaambiwa mambo haya. Mwanzo 9:4.
Anasema hivi: Bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile.
Bali nyama pamoja na uhai, yani damu yake msile. Na mpaka leo kuna watu hawakuli mnyama ambaye amejikufia mwenyewe. Yaani wanasoma haya maandiko, wana apply literal, alafu wanasema usikule damu. Si kuna watu hawakuli damu. Malesere. Oi. Kuna watu hawakuli damu. Kuna mtu hawezi kula mtula ile imetengenezwa kwa damu. Si kuna mitula ya damu.
Mimi sikuli lakini si kwa ajili ya damu.
Eh?
Mimi sikuli lakini si kwa ajili ya damu.
Lakini sasa kuna mtu akuli mtula kwa sababu anasema ile mtula ya damu. Hapo naanza kuniangalia kama mkulangi, na hapo watu wanafyonza tu hivi vitu wanakula. Kwani mbaya?
Sio mbaya.
Ila ndio kulangi mtula. Unakulanga. So tukikutana naye kwa barabara ni kununulia kwa, si ndio? Unajua shida ukikataa ukulange alafu tufike penye iko mfano, mimi nianza kukula. Wewe usilijikaushe ukulangi. Sasa utakuwa unanimesema hata nakwambia wewe ningojee kwanza au nikununulie mahindi ya 10. Wewe hebu fananisha mahindi na mtula vile huwa inametameta hivi. Iko na kila kitu. Mimi nakubaia kama mahindi ya 10, mimi nakula mtula 20. Nasikia vizuri. Na kila unaweza pitisha kweli, mimi nakuelewa wewe. Alafu uwezi? Oh, very good. Yaani kuna ile aibu kusimama kwa mtula na kuanza kukula. Hiyo ndio shida. Utapomoa. Ama we mwenyewe uangalie huku, uangalie kwa kuna watu karibu unanunua, anakukatia haraka anakufungia unaenda naye ni sawa. Sasa umeona shida yenye tuko nayo, watu wanaogopa kukula kwa sababu wasione.
Kitu unakulia tu hapo hata ya 100
Na ndio mimi wanafurahia wamama ambao wanasimama hapo, wamama wazuri wanatoka kazini, anasimama hapo anamnyongea, anamnyongea anakula. Mwingine anawekea kwa karatasi anatembea kama anakula. Shida iko wapi wakati unasikia njaa? Haleluya.
Adabu,
Eh? Adabu ya nini?
si vitu.
Na ukianguka njaa. Ha?
Lakini uzuri tu mtu ni tamu.
So pali nyama pamoja na uhai, yani damu yake msile. Naona kuna kitu nataka muangalie hapa. Hebu angalia Biblia. Anasema bali, hiyo ni Mwanzo, Exodus, Genesis chapter 9 verse 4. Bali nyama pamoja na uhai. Alafu anatafsiri uhai ni nini? Yaani damu yake. So damu ya Yesu, damu hapa ni uhai. Na uhai ule ametumia jina ni kama damu. So ukisema uhai nataja damu. Nikisema damu nataja uhai. Haleluya. So usitoe fundisho hapa kwamba watu wasikule. Mimi by the way nilikuwa kwa misingi ya kidini sana. Hivi tu ati mnyama amejikufia, mwanzo nilikuwa nakula. Kuku akikufa mwenyewe amekufa na damu yake. Ama sio hivyo? Si kuku anakufanga huko nyumbani na wamekonjeka. Mnatupanga?
Watu wamelelewa nyumbani wanakula.
Tulikuwa tunakula.
Watu wamekuja tu hapo mjini wanasema
Tena sikuwa na wasiwasi. Kwani mchaaji aenda mkakuta ng'ombe amejikufia?
tumekula.
Si tunakula tu na tumekula nyingi sana. Lakini kile nilikuja kurealize kitu ambacho kimejikufia na damu yake ndani haikuangi damu. Hiyo ndio kitu nilijua, hiyo experience yangu. Kwangi damu kabisa. Heri ile imechinja damu ikatoka ni tamu zaidi. So nilipofika mahali nikaanza kusoma maandiko, nikaanza kuona maandiko yanasema usikule kitu na damu yake. Yaani maybe kimechikufia damu hii kumwakika maana yake usile. So nikafika mahali nikaanza kuona kumbe hivi vitu ni najisi. Sasa huko nyuma nilikuwa nakula sina hofu. Lakini wakati nasoma maandiko kukosa tafsiri sahihi, nikawa hata mimi naambia watu wengine si vizuri kuku. Sasa tukajiwekea sheria kwamba ukila ni dhambi. So usijenge fundisha hapa kuambia mtu kwamba asile. Chakula ni chakula kimetakasika mbele za Bwana. Haleluya. So angalia maneno, angalia kwamba maneno damu ni uhai na uhai. Hapa tumeona maneno damu na tukaona uhai. Yalitumiwa kwa kupatilishana katika andiko hapo juu.
Angalia kwamba maneno damu na uhai yalitumiwa kwa kubatilishana katika andiko hapo juu. Yametumika kwa kubatilishana. Maana anasema uhai yani damu yake. So hiyo damu amehitaji, uhai huo ndio ametaja damu. Maanake damu naye ni uhai. So angalia kwamba maneno damu na uhai yalitumiwa kwa kubatilishana katika andiko hapo juu. So ni kitu kimoja. Kimoja halisi, kingine lugha ya picha. So damu ni lugha ya picha kuelezea nini? Uhai. Haleluya. Damu ni lugha ya picha kuelezea uhai. So kwa lugha nyingine alielezea uhai wa mnyama kuwa ni damu yake au damu ndiyo uhai wa mnyama. Narudia, andika kwa makini hiyo isikukangae. Kwa lugha nyingine alielezea uhai wa mnyama kuwa ni damu yake. Uhai wa mnyama ni damu yake au damu ndiyo uhai wa mnyama. Unaona vile maneno yamepatilishana pale. Kwa lugha nyingine alielezea uhai wa mnyama kuwa ni damu yake au damu ndiyo uhai wa mnyama. Ndio tunajifunza kutokea huku, ndio tutakuwa na maswali tukiendelea mbele. Maandiko yanaposema, siku na nyimbo tumetunga nyimbo nyingi.
Na maji
Simuniimbia kwa nyimbo zenye zimeimbwa kutokea kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Swali, ilimwagika wapi?
Kalvari.
Unaona? Mtu mwingine anasema Kalvari. Hiyo ndio inaweza mambo yote, hiyo ndio inaokoa. Damu ya mkombozi, damu, damu, damu. Tunaimba nyimbo nyingi. Damu ya Yesu safisha. Tunaimba ni nyimbo nyingi zimetungwa kwa hilo neno damu ya Yesu. Haya, Yesu alitairiwa. Yesu alitairiwa. Sababu na damu ilitoka kwenye mwili wake. Alitungwa mkuki, sababu na damu pia ilitoka kupafuni. Alipikwa krauni ya mipa ile, tena kuna damu ilifanya nini? So ni damu gani iliokoa?
Ile yenye alisulubishwa.
Yenye alisulubishwa.
Hiyo ikamwagika.
Alafu kuna hata ile ilitoka kwenye mikono na miguu. So damu
Wakati anasulubisha. Si wakati anasulubisha kuna ile ilitoka huko.
kichwa, kwa pafu, kwa mikono. So ni kani iliokoa?
Sasa nafikiria wanasema ni ile, yani wakati alipigwa misumari hizo damu venye zilikuwa zinatoka, sasa hizo ndio zilikuwa zinakuja kuokoa.
Sasa tulisema maandiko si ya kudhania. Ile unasema unafikiria
Sasa ona, inasemekana damu iliyotiririka ndani ya Yesu akiwa msalabani ndio ilifanyaje?
iliokoa.
Iliokoa.
Aya, nina swali. Hiyo damu iko leo? Ile ya maji liquid iko?
Haiko sasa, iko spiritual.
Itakuwaje spiritual na wakati kwani ilitoka kwenye mwili kaingia spiritual?
Nani kaiweka
Na nani aliweka spiritual, si ndio?
Sasa hiyo ndio maswali ngumu.
Aya, hatujafikia huko, lakini tutapata mahali maandiko yanasema kwa Waebrania kwamba Yesu aliingia patakatifu pa patakatifu si kwa damu yake. Anatumia patakatifu pasipofanywa kwa mikono, na aliingia na damu yake. So Yesu ilikuwaje aingie mahali pasipoonekana na aliingia na damu yake ambaye ni liquid? Na aliichotea wapi? Kwa bakuli? Kwa kikombe? Maana damu iliyomwagika msalabani ilimwagika, Yesu alitoka hapa akasikwa. So halikuja akaichota wapi?
Sasa
Nilishasikia kitambo akiwa anafundisha. Saa ni kama kulikuwa na swali, ni kama aliulizwa hiyo swali, ni damu gani yenye inatuokoa? So akaquote ile Wagalatia, tumekombolewa na laana ya Torati. Akasema laana tulikombolewa kwa ile damu ilitoka kichwani. So alidungwa na miba. Alafu sijui mikono yetu, kuna mistari tu alikuwa ananukuu. So anasema mikono yetu imebarikiwa kwa sababu ile damu ya Yesu yenye ilitoka kwa mikono.
Alafu kuna ile ya miguu wakati Yoshua anaambiwa popote penye utakanyaga hiyo ardhi utaimiliki. Kwa anasema tunamiliki ardhi kupitia ile damu ya miguu ya Yesu, sijui nini.
Ya Yesu.
Alafu ya ubao sijui alielezea vipi. Kwa vile tu alikuwa akijaribu kuundaunda tu maneno.
Dada, damu gani ilikuokoa wewe? Usisema tu kile wewe unaelewa, maana tutakapokuwa tunajifunza mbele uanza kuunlearn, uanza kutoa, yani kudelete hiyo bad mind, mawazo mabaya ya kudhania kwa damu ya Yesu. Wewe uliokolewa kwa damu hivi vile tu unajua miaka hiyo. Ile alisulubishwa msalabani, ile ilimwagika kutoka kwenye mwili wa damu na nyama. Na wewe hiyo hiyo ile ilitiririka. Sawa.
Mimi naona ni kama Yesu mwenyewe tu ndio damu, kwa sababu sasa itakuwaje damu yake inatuokoa tena ndio yeye?
Haya. Mwanzo 37, Mwanzo Genesis 37:22. Mwanzo 37:22. Genesis.
Anasema hivi. Ruboni anasema Mwanzo 37:22. Reubeni akawaambia, msimwage damu,
Rubeni akawaambia msimwake damu.
mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao, akamrudishe kwa baba yake.
Na hii story tunaielewa.
Yeah.
Hii ni story ile ya
Yusufu na ndugu zake.
Yusufu na ndugu zake. Ndugu zake walipanga kumuua nani? Yusufu. So Reuben akawaambia aliposikia, ona, aya niangalieni hapa kwa haraka. Reuben simama. Yusufu simama. Wewe ni Yusufu sasa. Simama hivi. Sasa hawa mandugu zako wanakuchukia sana wewe Yusufu. Sababu Yusufu alipendwa na baba sana. Mambo kama yale. So ndugu wanakuchukia. Sasa hawa ndugu wamepanga kwamba wakuue. Sasa Reuben simama, Reuben simama. Reuben amesimama hapo. Sasa ako miongoni mwa ndugu zake, lakini wanapanga kumuua nani? Yusufu. So Reuben akawaambia ndugu zake hawa, anawaambiaje? Akawaambia msimwake damu. Nieleweni tafadhali. Reuben anaambia akina nani? Wasimwake alikuwa na maana gani? Sema kwa sauti. So usimwake damu, na ukimwaka damu umefanyaje? Umeua. So Rubeni anasema usimwake damu, akawaambia msimwake damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani, wala msimkuze, ili apate kumwokoa katika mikono yao, akamrudisha kwa baba yake. Sasa anawaambia badala ya kumuua wamtupe kwenye birika lilikuwa pale shimo fulani. Maana Rubeni alijua wakimtupa kule shimoni si wataenda. Wakishaenda yeye atarudi nyuma akuje kumtoa alafu ampeleke kwa baba yake. Haleluya. Lakini ukiendelea hiyo story, wakaamua kumuuza, wakaona afadhali kumuuza tu, wakamuuzanga. So kaeni, asanteni sana. So angalia, kuna maneno, kuna neno hili, kuna maneno msimwake damu, kuna maneno msimwake damu yanamaanisha kwamba hakuna mauaji yanayopaswa kufanywa. Neno msimwake damu lina maana kwamba hakuna mauaji yanayopaswa kufanywa. Sasa anasema msimwake damu, manake hakuna mauaji yanayopaswa kufanywa. Maneno msimwake damu yanamaanisha kwamba hakuna mauaji yanayopaswa kufanywa. So hii ilikuwa ikimwongelea Yusufu wakati ndugu zake Waliamua kumuuza kama mtumwa badala ya kumuua. Haleluya. So ukisikia Biblia inasema, yaani kuna maneno kumwaka damu. Nani amemwaka damu ya ndugu yake? Manake nani amemuua ndugu yake. Haleluya. Haya, tuendelee. Tumesema maneno msimwake damu yanamaanisha kwamba hakuna mauaji yanayopaswa kufanya. Hii ilikuwa ikiongelea Yusufu wakati ndugu zake waliamua kumuuza kama mtumwa badala ya kumuua. Pia katika kitabu cha Kutoka, Waisraeli waliamuriwa kuchukua damu ya mnyama aliyeuawa na kuipika ama kuiweka katika mimo miwili na katika kisingiti cha juu. Pia Waisraeli waliambiwa haya mambo. Exodus chapter 12 verse 7. Exodus chapter 12 verse 7. Kutoka 12:7.
Nasema hivi, nao watatwaa baadhi ya damu.
Ama ukae hapa hivi. Ndio kisipike kelele. Kinapika pika kelele. Ama mpeke kipaza kisuri.
Ninyi umeshika ndio italeta kelele bado.
Exodus 12:7.
Matthew.
Anasema hivi mstari wa 7. Nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika mimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla.
Nafikiri hii ni story wakati Waisraeli walikuwa wanafaa watoke Misri vile walivyoambiwa. So nafikiri hata mimi hapo nyuma kitambo sana tulikuwa tukiomba, unaomba mpaka unasema nafunika na kwa mimo miwili ya milango naweka damu, napaka damu ya Yesu, napaka damu ya Yesu ili muuaji asikushambulie, mharibifu asikushambulie. So hawa waliambiwa wafanye hivyo literally, walipaka kabisa damu ya mnyama live. Kutoka 12:13.
12:13. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo.
So damu ambayo walikuwa wanapaka kwenye mimo miwili ya ama kisingiti cha juu cha mlango ilikuwa ni nini?
Ishara.
Ilikuwa ni ishara. Ishara si kitu chenye inaashiria kuna kitu halisi. Ilikuwa ni ishara. Ehe.
Nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote litakalowaharibu nitakapopiga nchi ya Misri.
So ina maana damu ya Yesu Kristo ikiwa mahali, mharibifu hawezi kufanya nini? Hawezi kuingia. Damu ya Yesu inakuwa imezuia uharibifu, imezuia maangamizi, imezuia mauti. Haleluya. Aya 12 Exodus 12:22 to 23.
Nasema hivi, nanyi twaeni tawi la hisopu mkalichovye katika ile damu iliyo bakulini
Ehe. So damu iliyoko kwenye pakuli life. Ehe.
na kukipiga kizingiti cha juu na mimo miwili ya mlango kwa hiyo damu iliyo katika bakuli. Tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi, kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri.
Ngoja. Bwana atapita ili wapige hao.
Wa Misri.
Nina fundisho moja nililipata mahali nitawawekea kabla hatujaenda kwa wale watapaki. Yule anaenda tu ana shida. Utacheka sana. Mtu amesoma hapa akafundisha mpaka akasema, wewe kama hutaki kumuua mchawi, we kaa akutesa. Lakini leo mpaka wachawi wawawe. We anahubiri utashangaa. Sasa Bwana si yeye anayeua. Unajua ukisoma hapa inazungumza kama ni Bwana ataua wazaliwa wa kwanza wa Misri. Maana huyo mhubiri anasema kwamba Bwana ataua, Bwana ataua, limepaki piko moja, Bwana angamize. So Mungu haui mtu. Ukisoma kwenye vitabu vya nyaraka vinasema kulikuwa na mharibifu. Haleluya. Tunamuita Mwarabu sijui nini. Kulikuwa na mharibifu aliyeingilia wazaliwa wa kwanza wa Misri na akawaua, siye Mungu. Mungu alikuwa anaokoa. Wakati Mungu anaokoa wana wa Israeli waondoke, ilikuwa ni ishara ya Injili kwamba hata wa Misri wana hiyo neema, waiamini hiyo Injili, wakubaliane na hiyo Injili. Maana si Musa amesema, Bwana anasema, Farao amekataa, Bwana amesema, Farao amekataa. Amefanya moyo wake kuwa mgumu, manake hakuamini mambo ambayo Musa alikuwa nayo, mpaka akamtukana Mungu wa nani? Wa Musa.
So Mungu alitaka kuokoa Misri, lakini wakafanyaje? Wakakataa, wakafanya mioyo yao kuwa migumu. Haleluya. Ehe, endelea. Wanakuonyesha, tusaidie wimbo kuandika. Aha.
Anasema hivi: kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu
Ehe. Hata mwacha mwenye. So kuna mwenye kuharibu ambaye si Bwana.
kuharibu.
Ehe.
Anasema wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi.
Imeisha kuwapika ninyi. So kutoka katika maandiko hapo juu utaona kuwa uhai wa watu ulihifadhiwa mbali na mharibifu kwa sababu ya hiyo damu. Haya maandiko yenye tumesoma, tunaona nini? Kwamba uhai wa watu ulihifadhiwa mbali na mharibu kwa sababu ya hiyo damu. So waliopaka hiyo damu, manake uhai wao ulihifadhiwa. Ulihifadhiwa kwa sababu ya hiyo damu iliyokuwa imemwagwa ama imepakwa kwenye mimo kisigidi cha juu na mimo miwili ya mlango. Nasema kutoka katika maandiko hapo juu utaona kuwa uhai wa watu ulihifadhiwa mbali na mharibifu kwa sababu ya hiyo damu. So kitabu cha Mambo ya Walawi ambaye ni Leviticus kinaonyesha matukio kadhaa ambapo damu ya wanyama ilitumika kama dhabihu ama kafara. Kitabu cha Mambo ya Walawi ndio kitabu cha Leviticus kinaonyesha matukio kadhaa ambapo damu ya wanyama ilitumika kama dhabihu ama kafara. Dhabihu ama kafara. Nataka tuangalie kitabu cha Mambo ya Walawi, Leviticus. Leviticus. Mambo ya Walawi 1:5.
Mambo ya Walawi 1:5 anasema hivi: naye atamchinja huyo ng'ombe mbele ya Bwana, kisha wana wa Haruni hao makuhani wataileta karibu hiyo damu na kuinyunyiza damu yake kando kando katika madhabahu iliyo hapo mlangoni pa hema ya kukutania.
So kuna kunyunyiza pia. Tunanyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu. Anasema naye watamchinja huyo ng'ombe mbele ya Bwana. Kisha wana wa Haruni hao makuhani wataileta karibu hiyo damu na kuinyunyiza damu yake kando kando katika madhabahu iliyo hapo malangoni pa hema ya kukutania. Madhabahu ilikuwa wapi? Kama unaweza soma, madhabahu ilikuwa wapi? Kando kando katika madhabahu iliyo hapo. Madhabahu ilikuwa hapo mlangoni, kando ya mlango kwa hema, katika hema ya kukutania. So tunasema madhabahu haikuwa ndani. Kuna madhabahu ya kuchinjia ilikuwa nje, si ndani ya kanisa, ilikuwa nje ya mlango wa lile hema pale. Madhabahu. Mimi nashangaa vile mna watu wanahamisha leo wameleta kwenye kanisa ndani. Mambo ya Walawi 16, Leviticus chapter 16 14 mpaka 19.
Walawi 16 kuanzia mstari wa 14
Mpaka 19.
anasema hivi: kisha atatoa baadhi ya damu ya yule ng'ombe na kuinyunyiza kwa kidole chake juu ya kiti cha rehema upande wa mashariki na mbele.
Ngoja. Pia kuna kitu hapa nataka tuone. Madhabahu haikuwa ndani ya hekalu. Lakini damu alikuwa anachukua damu anaingia nayo wapi? Ndani. So hata patakatifu pa patakatifu alienda tayari na damu ambayo imefanya nini? Imemwagwa nje. Haleluya. So madhabahu ilikuwa wapi? Nje, si ndani. Nyinyi naona hamnielewi. Kuna kitu nataka tuone hapa. Hii miaka yote wewe unaambiwa hii ni nini? Ya kufanya nini? Hapa maana neno madhabahu tunaliona kwenye Agano la Kale.
Na madhabahu wanasema ilikuwa ndani ya hema la kukutania ama nje ya lango wa hiyo hema ya kukutania. Lakini sasa tunahamishaje tulete ndani? Watu wajifanya werevu waje bwana. Waje nirudi nyuma kidogo. Kutoka katika maandiko nini tumesema kitabu cha Mambo ya Walawi kinaonyesha matumikio kadhaa ambapo damu ya mnyama ilitumika kama dhabihu ama kafara. So Mambo ya Walawi, naye Mambo ya Walawi 1:5, naye atamchinja huyo ng'ombe mbele ya Bwana. Kisha wana wa Haruni hao wao makuhani wataileta karibu hiyo damu na kuinyunyiza damu yake kando kando katika madhabahu iliyo hapo mlangoni pa hema ya kukutania. Madhabahu yalikuwa mlangoni pa hema ya kukutania. Mlangoni ni hapo nje, si hapa. Hapo nje. Huko nje, si hapa. Haya, Mambo ya Walawi 10, Leviticus 16:14 mpaka 19. Kisha atatoa baadhi ya damu ya yule ng'ombe na kunyunyiza kwa kitole chake juu ya kiti cha rehema upande wa mashariki, na mbele ya kiti cha rehema atainyunyiza ile damu kwa kitole chake mara 7. So baada ya kuchinja hiyo damu anaichota, anaipepa, anaenda nayo mbele ya kiti cha rehema huko kwenye kunaitwa huko kumtaka patakatifu patakatifu, alikuwa anaenda nayo huko kwa pasia huko, aende anyunyise huko, anasema anyunyise sijui mara 7. So kisha atamchinja yule mbuzi wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya watu, na kuileta damu yake ndani ya pasia. So akichinjia nje, anapeleka, anaenda na damu yake ndani ya pasia. Watu wa Mungu, dhabihu ilifanyiwa wapi? Nje. Walikuwa wanachinjia nje, damu inaletwa. Anasema naye tumesema kisha atamchinja yule mbuzi wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya watu, na kwa damu hiyo atafanya vile vile kama alivyofanya kwa damu. Tunafika wapi? Kwa 19. 16. Naye atafanya upatanisho kwa ajili ya mahali patakatifu kwa sababu ya mambo machafu ya wana wa Israeli na kwa sababu ya makosa yao, naam kwa ajili ya dhambi zao zote. Naye atafanya vile vile kwa ajili ya hema ya kukutania ikaayo pamoja nao katikati ya machafu yao. Verse 17. Wala hapata kuwa na mtu katika hema ya kukutania wakati aingiapo ili kufanya upatanisho katika patakatifu. So watu walikuwa watoke kwenye hema wote, ndio ndugu aende afanye hiyo kazi ya upatanisho. Haleluya. Hata atakapotoka nje baada ya kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe na kwa ajili ya nyumba yake na kwa ajili ya mkutano wote wa Israeli. So kuhani mkuu alikuwa anaingia patakatifu pa patakatifu kwenye hema la kukutania akiwa peke yake, watu wengine wakae nje. Akishamaliza akitoka sasa, akicha nje, wanajua dhambi zao sasa imesamehewa nini, kuna amani na mambo kama yale. So walikuwa wakikaa wakiona akuji, kulikuwanga na kakamba kamba wanafunga kwenye mkuu. Kama akuji anaona amekawia sana, wanafuta, maana anaweza kuwa amekufa, amekufia huko kula ameenda. Kuna wana Waruni wawili wao kule mbele ya wakiwa wameenda kutoa. So haikikuwa kitu rahisi. Sheria inaua bwana, sheria haina mchezo. So kisha atatoka na kuendea madhabahu iliyo mbele za Bwana na kufanya upatanisho kwa ajili yake. Atatoa baadhi ya damu ya yule ng'ombe na ya damu ya yule mbuzi na kutia juu ya pembe za madhabahu pande zote. Tena atanyunyiza baadhi ya damu juu ya madhabahu kwa kitole chake mara 7 na kuitakasa ile machafu yote ya wana wa Israeli yaitoke. Wa Israeli yaitoke. Haya. So ni wazi kabisa maandiko ya Musa yanatupa ufahamu wa matumizi ya damu ya mnyama, na matumizi hayo yalikuwa mfano ama lugha ya picha kuwasilisha uhai. Haleluya. Kuwasilisha uhai. Twende pale Mambo ya Walawi 17:11. Mambo ya Walawi 17:11. Leviticus chapter 17 verse 11. Kwa kuwa 17:11 Leviticus.
Anasema hivi, Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu.
Uhai wa mwili uko wapi? So uhai uko katika damu.
Anasema, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi.
So uhai wa mwili uko katika damu. Haleluya. Kwa hivyo wakati mnyama alikuwa amewawa, damu ilitumiwa kuwakilisha maisha yake. Haleluya. Damu ilitumika kuwakilisha maisha yake. Tuangalie hili kwa wasifa, tutaliangalia baadaye kwa upana kabisa, ama wakati mwingine kama Jumapili ijayo. Hivyo basi, hiyo ishara katika andiko hapo juu ya kutumia damu ya mnyama kwa ajili ya upatanisho inahitaji kuzingatiwa katika kuelewa nini damu ya Yesu inamaanisha. Hivyo basi, hiyo ishara, maana walichokuwa wanafanya kutoa damu ya mnyama kama upatanisho, hiyo damu ilikuwa ni ishara, haikuwa kitu chenyewe halisi. So ndio sababu nasema hivyo basi, hiyo ishara katika andiko hapo juu ya kutumia damu ya mnyama kwa ajili ya upatanisho inahitaji kuzingatiwa katika kuelewa nini damu ya Yesu inamaanisha. So tukitaka kujua damu ya Yesu inamaanisha nini, tunazingatia kile ambacho makuhani walikuwa wanafanya walipokuwa wanatumia damu ya mnyama. Hivyo basi, hiyo ishara katika andiko hapo juu ya kutumia damu ya mnyama kwa ajili ya upatanisho inahitaji kuzingatiwa katika kuelewa nini damu ya Yesu inamaanisha. Inahitaji kuzingatiwa katika kuelewa nini damu ya Yesu inamaanisha. Hivyo basi, hiyo ishara katika andiko hapo juu ya kutumia damu ya mnyama kwa ajili ya upatanisho inahitaji kuzingatiwa katika kuelewa nini damu ya Yesu inamaanisha. Sasa ni muhimu kukumbuka kuwa Yesu katika vitabu vya Injili, Mathayo mpaka Yohana, alikuwa akielezea vitabu vya Agano la Kale la Biblia. Ni muhimu kukumbuka kuwa Yesu katika vitabu vya Injili, Mathayo mpaka Yohana, alikuwa akielezea vitabu vya Agano la Kale la Biblia. Alifundisha kutokea Musa na manabii wote. Tumeona Luke chapter 24, 25 to 27.
Chai imeisha.
Ni muhimu kukumbuka kuwa Yesu katika vitabu vya Injili, Mathayo mpaka Yohana, alikuwa akielezea vitabu vya Agano la Kale la Biblia. Alifundisha kutokea Musa na manabii wote. Tukaona Luka 24, 25, 27. Kwa hiyo basi matumizi yake ya maneno yatatokana na vitabu hivyo. Ni muhimu kukumbuka kuwa Yesu katika vitabu vya Injili, Mathayo mpaka Yohana, alikuwa akielezea vitabu vya Agano la Kale la Biblia. Alifundisha kutokea Musa na manabii wote. Luke chapter 24, 25 to 26.
Imeisha. Imeisha.
Kwa hivyo basi matumizi yake ya maneno yatatokana na vitabu hivyo. Kwa hivyo basi matumizi yake ya maneno yatatokana na vitabu hivyo. Kwa hivyo basi matumizi yake ya tumesema yani ni muhimu kukumbuka kuwa Yesu katika vitabu vya Injili Mathayo mpaka Yohana alikuwa akielezea vitabu vya Agano la Kale la Biblia akifundisha kutokea Musa na manabii wote. Luke chapter 24, 25 to 27. Kwa hiyo basi matumizi yake ya maneno yanatokana na vitabu hivyo. Hii inamaanisha kwamba matumizi yake ya neno damu yanapaswa kuonekana Kutoka katika mtazamo huo wa vitabu vya Agano la Kale. Hii inamaanisha kwamba matumizi yake ya neno damu yanapaswa kuonekana kutoka katika mtazamo huo wa vitabu vya Agano la Kale. So Yesu hawezi elezea tofauti na kile makuhani walikuwa wanafanya kule. Hii inamaanisha kwamba matumizi yake ya neno damu inapaswa kuonekana kutoka katika mtazamo huo wa vitabu vya Agano la Kale. Hii inamaanisha kwamba matumizi yake ya neno damu, matumizi ya neno vile Yesu ametumia neno damu, yanapaswa kuonekana kutoka katika mtazamo huo wa vitabu vya Agano la Kale. Tunataka tuangalia maneno ya Yesu kwenye vitabu vya Injili. Hii inamaanisha kwamba matumizi yake ya neno damu yanapaswa kuonekana kutoka katika mtazamo huo wa vitabu vya Agano la Kale. Sasa tuangalie maneno yake. Matthew 26:28. Mathayo 26:28. Tuone Yesu anasema nini. Matthew 26:28. Anasema hivi: kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. So Yesu alitoa kauli hiyo hapo juu wakati akila Pasaka na wanafunzi wake. Yesu alipokuwa anakula Pasaka na wanafunzi wake alizungumza kauli hii: kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Watu wa Mungu, damu ya Yesu Kristo ilimwagika kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya wengi. Anasema kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo. So damu ya Yesu Kristo ilikuwa, Yesu mwenyewe ndiye anatamka mambo haya, damu yake. Maana hata wakati wa Agano la Kale hawajatumia damu ya Yesu kutakasa barabara, kufunika manyumba sijui na nini, no. Maana kile wakitoka Misri, Musa anaposema wachinje yule mnyama ama kondoo, wapake damu kwa mimo ya nyumba, hawakuwa wanafunika, walikuwa wanapaka, na ilikuwa ni ishara kwa kitu ambacho Musa alikuwa ana communicate kwao. Kulikuwa na kitu halisi. So Yesu mwenyewe mwenye damu yake sasa anasema damu yake inamwagika kwa ajili ya nini? Ya ondoleo la dhambi. So damu ya Yesu ni specific kwa kasi yake, ina makusudi yake maalum kwa ajili ya ondoleo la dhambi,
Ya wengi, kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo la dhambi.
kwa ondoleo la dhambi. So anasema damu yake
Ikayo
imwagikayo. Neno imwagikayo amelitoa wapi? Si amelitoa kwa Musa, si tumesoma kwa Musa.
kwa Musa.
So Yesu hakutoa hewani. Neno damu alitoa hewani, ameitoa wapi?
Haya.
Kwa Musa. So Yesu alitoa kauli hii hapo walipokuwa wanakula. Yesu alitoa kauli hiyo hapo juu wakati akila Pasaka na wanafunzi wake. Luke chapter 22 verse 1. Luke 22 verse 1. Ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu iitwayo sikukuu ya Pasaka. So Mathayo aliandika na Yesu pia na Luka akaandika. Ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu iitwayo sikukuu ya Pasaka. Hiyo ni Luke 22 verse 1 verse 8. Luke 22 Luke 22:8. Akawatuma Petro na Yohana akisema, nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kula. Kauli hiyo ndio hiyo hiyo tunaona. Hebu tusome Luke chapter 22:20. Unaweza nisomee hiyo?
Verse 20 anasema hivi, kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu.
Na ukisoma so Matthew 26:28, hiyo kauli hiyo hiyo ndiyo ambaye Luka naye ameandika kwenye Luke chapter 22 verse 20.
So Matthew 26:28 na Luka 22:20 wameandika kitu kimoja. Haleluya. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. So damu ya Yesu Kristo ilimwagika kwa ajili ya wanadamu. Haleluya. Watu wa Mungu, damu ya Yesu Kristo ilimwagika kwa ajili ya kupaka makari, kufunika vyakula. Ilimwagika kwa ajili ya nini dada? Na Yesu mwenyewe amesema kwa ajili ya nini? Imemwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. So damu ya Yesu Kristo kusudi lake ilimwagika kwa ajili ya watu na ondoleo la dhambi. Na vitabu vya Agano la Kale vile tumeangalia, anaposema kumwaga damu, tumeona ni kutoa nini? Uhai wa mtu, ni kumuua mtu. Haleluya. So ina maana Yesu Kristo anaposema damu yangu imwagikaye, manake atawawa kwa ajili ya wanadamu. Haleluya. Tuko pamoja? Haya. Kumbuka Pasaka inaonekana awali kihistoria katika vitabu vya Kutoka na Mambo ya Walawi. Kumbuka Pasaka inaonekana awali kihistoria katika vitabu vya Kutoka na Mambo ya Walawi. So Yesu anapozungumza kuhusu Pasaka, tena Pasaka ilikuwa inafanywa na wana wa Israeli. Yesu hakutoa nje. Pasaka ilikuwa Yesu aliendelesha ile ambao walikuwa wana wa Israeli walikuwa wanafanya. Lakini ya Yesu ilikuwa tofauti kwa sababu kuna maneno Yesu alifanya, alizungumza. Yake ilikuwa ni ishara pia, ilikuwa ni ishara. Yesu akaja akakithibitisha hicho ambacho akakifundisha kile ambacho Musa walikuwa wanafundisha pia kule. So mambo ya Walawi, Leviticus 22 4 to 6. Kumbuka Pasaka inaonekana awali kihistoria katika vitabu vya Kutoka na Mambo ya Walawi. Neno Pasaka ni kihistoria, ni neno la kihistoria, lilikuwa la awali, si kitu ambacho Yesu ameanzisha. Neno Pasaka ilikuweko. Kumbuka Pasaka inaonekana awali kihistoria katika vitabu vya Kutoka na Mambo ya Walawi. Hiyo utaandika. Leviticus 22 4 to 6. Anasema sikukuu za Bwana ni hizi, ni makusanyiko matakatifu ambayo mtayapikia mbiu kwa nyakati zake. So wana wa Israeli walikuwa wanafanya kulikuwa na hizo sherehe. Mwezi wa kwanza siku ya 14 ya mwezi wakati wa jioni ni Pasaka ya Bwana. So Yesu akifanya Pasaka alitoa huku kwa ni kitu ambacho kilikuweko katika kihistoria ya wana wa Israeli. Leviticus 23 4 to 6. Leviticus chapter 23 verse 4 mpaka 6. Verse 6 anasema, na siku ya 15 ya mwezi ule ule ni sikukuu ya Bwana ya mkate usiotiwa chachu. Mtaila mikate isiyochachwa muda wa siku 7. Aya, twende katika Matthew 26:28. Yesu, Matthew 26:28. Yesu alisema maneno hayo ili kuelezea mawazo yao katika undani ama kiini cha Pasaka. Mtu anaweza kutusomea Matthew 26:28.
Matthew 26:28. Yesu anasema hivi: kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
So Yesu alisema maneno hayo ili kueleza mawazo yao Yesu alisema maneno hayo ili kuelekeza mawazo yao katika undani ama kiini cha Pasaka. Yaani Yesu anaposema hii ni damu yangu imwagikayo kwa ajili ya wengi na ondoleo la dhambi, alikuwa Anataka aona mawazo yao walipokuwa wanafanya Pasaka kutokea nyuma, alikuwa anataka kuelekeza mawazo yao waone Pasaka halisi, waone kitu ambacho walikuwa wanafundishwa kutokea nyuma, maana yake ilikuwa nini. Haleluya. Haya, katika aya iliyotangulia nafikiri nimesema Yesu alisema maneno hayo ili kuelekeza mawazo yao katika undani ama kiini cha Pasaka. Waweza kuelewa kiini cha Pasaka ilikuwa ni nini? Nini maana ya Pasaka waliokuwa wanaifanya pasipo kujua? So katika aya iliyotangulia alikuwa amechukua kikombe na kuambia wanafunzi wake wanywe. Wanywe. Mathayo 26:27.
27 anasema akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki.
So kauli hii ni damu yangu ya agano jipya. Haikuwa kusema kwamba divai hiyo ilikuwa damu ya Yesu, bali ilikuwa kuna kitu hapa nataka tuone kwanza. Anasema akatwaa kikombe akashukuru akawapa akisema nyweeni nyote katika hiki. Anapokuja hapo anasema hii ni damu yangu imwagikayo kwa ajili ya wengi na ondoleo la dhambi. So hii kauli ya damu yangu ya agano jipya, anaposema damu yake ya agano jipya, hakuwa anamaanisha, yani haikuwa anamaanisha kwamba hiyo divai, maana Yesu hiyo vikombe vilikuwa na divai ndani, walikuwa na divai. So hiyo divai haikuwa damu ya Yesu. Haleluya. Hana maana alipokuwa anasema hii ni damu yangu imwagikayo. Waje tuseme mfano, tumeweka divai kwa glasi, alafu tunaonyesha hii ni damu yangu imwagikayo. Hakuwa na maana kwamba damu yake ndio hiyo divai. Ilikuwa ni lugha ya picha, ilikuwa ni ishara. Haleluya. Nasema hivyo kwa sababu leo hii watu wanaandaa kitu kinaitwa meza ya Bwana kwenye kanisa lao. Unakuwa na kilasi tudoko tudoko hivi, wanaweka sijui ni juice ya kwenja nini na nini, ile inakaa damu tamu hii. Wanaweka kwa vikombe, wananunua na biscuit wanafunja funja, ama tu chapati tudoko tudoko wanafunja, wanasema leo ni siku ya meza ya Bwana. Alafu unachukua kwa kikombe na biscuit, kikombe na biscuit. Alafu ataanza kusoma haya maandiko. Wakati anasoma maandiko, alafu anasema tukule kwa pamoja. So unaweka ka biscuit kwa mdomo, unateremsha na ile kwenja. Alafu mnasema biscuit ni mwili wa Kristo na hiyo damu ni hiyo juice ni damu ya nani? Ya Yesu. Are you serious? Damu ya Yesu hata leo huwezi ipata yenye ilimwagika kwenye mwili wake. Wewe umetoa wapi? Hata tuenda kwenye masupermarket tutikile kwamba hii juice zote siwe damu ya Yesu, watu wakunywe watakasike. Watatakasika kweli? So Yesu hakuwa na maana ile divai ndio damu yake, hapana. Bali alikuwa kuonyesha kwamba damu yake ndiyo ambayo ilikuwa kiini chake kile walichofanya wakati wa Pasaka kwa kunywa divai. Walipokuwa wakifanya Pasaka siku zote walikuwa wananywa nini? Wananywa divai, wanakunywa divai. Nasema hivi, hii kauli ya Yesu kusema damu yangu ya agano jipya, hakuwa anamaanisha kwamba damu yake ndio hiyo divai, bali alikuwa kuonyesha kwamba damu yake ndiyo ambayo ilikuwa kiini cha kile walichofanya wakati wa Pasaka wakinywa divai. Bali alikuwa kuonyesha kwamba damu yake ndiyo ambayo ilikuwa kiini cha kile walichofanya wakati wa Pasaka wakinywa divai. Walipokuwa na kunywa divai hata kabla ya Yesu, hiyo divai ilikuwa inaashiria nini? Damu halisi ya Yesu Kristo. Haleluya. So Pasaka yenyewe haikuwa ndio damu, lakini ilikuwa inaashiria. Kuna mtu ameandika bado. Swali la msingi kujiuliza ni hili. Nataka tujiulize swali hapa. Alikuwa na maana gani aliposema kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi?
Swali la msingi linakuwa hivi ama linakuja kwenye akili zetu hivi. Alikuwa na maana gani aliposema kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi? Alikuwa na maana gani aliposema mambo haya? Swali la msingi, alikuwa na maana gani aliposema kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi? Alikuwa na maana gani? Alikuwa na maana gani? Alikuwa na maana gani? Nafikiri penye tumetokea angalau tumeona kidogo kwa uchache kwamba Biblia inaposema kumwaga damu inamaanisha mauaji, yaani mtu anawawa. Usimwage damu ya ndugu yako, usimuue ndugu yako. Na tumeona Biblia imetuonyesha kwamba uhai ni damu na damu ni uhai. So tumeona kwamba picha imetumia neno damu kuelezea nini? Uhai. Haleluya. So kama ni damu ya mnyama, damu ya mnyama imetajwa kuelezea uhai wa mnyama ama maisha ya nini? Maisha ya yule mnyama. Haleluya. So ina maana ukitaja damu ya Yesu unataja nini? Uhai wa Yesu, ama unataja nini? Maisha ya Yesu. Tuko pamoja? Na pia mama amepata kidogo, alifika mahali akasema mimi naona hii damu ya Yesu inaweza kuwa inamaanisha tu maisha ya Yesu. Alisema hivyo ama inamaanisha Yesu, eh? Maisha ya Yesu. So sitaki tuende kupita pale kwa sababu ya muda. Next time nafikia tuje mapema, tuanze mapema ndio asijafika penye nilikuwa nifike, kwa sababu naona muda nao umetuacha. Tunaanza late sana. So tukija next time tutakuwa tunajibu hilo swali. Alikuwa na maana gani aliposema kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi? Hapo nafikiri ndio tutaanzia pale kuweza kuchambua. So nafikiria nimekuacha na kujua kwamba damu, neno damu limetumika kama kwa lugha ya picha kuzungumzia uhai wa. So inategemea ni damu ya nani? Ni ya mnyama, ni ya mtu. Kama ni damu ya mtu, so usimwake, usiue. Haleluya. So kumwaka damu ya fulani, amewawa, maana yake umemuua ama amewawa. So Yesu, damu yangu imwagikae, maana yake Yesu alikuwa atawawa kwa ajili ya wanadamu. Haleluya. So kufikia sasa nafikiria ama nikikuacha hapo, kama damu ni uhai, kama damu ya Yesu ni uhai wa Yesu, haina maana kwa sioni kama unaweza chukua uhai wa Yesu uanze kupaka nyumba na kuweka kila mahali penye unataka kulala. Sioni. Haleluya. Sioni. Tutaendelea kujua huo uhai ulienda wapi na ulifanya nini, ulitakasaje, ulituosha, ulituondoa, uliondoaje dhambi na kadhalika. So sitaki nikuchokeshe sana, nataka tuachie tu pale ili tukuje tukiwa fresh Sunday, tupike chapter nyingine tena moja mpaka nimalize hii ndio niende chapter nyingine, niende mfululizo mwingine. So sitaachia kwa barabara, hata kama tutachukua miezi miwili, kama tunajifunza tu damu ya Yesu, bora zaidi uwe maana wewe utasaidia mwingine kumfundisha kabisa mpaka aelewe. Haleluya. Sasa hata nikichukua miezi miwili itakuwa vizuri mpaka tupate kuelewa zaidi. Maana tusitumiange damu ya Yesu kwa matumizi yasiyo sahihi. Wengine wanapaka hata Biblia sawa, wanasema Biblia yangu naipaka damu ya Yesu Kristo. Wengine unasikia nakunywa damu ya Yesu, nakunywa, kunyweni damu ya Nakumbuka hapo nyuma kabla hatujakuja huku, Ulikuwa unaanza kuomba asubuhi ukiingia, wanasema kuombea ibada. Unaanza nanyunyiza, napaka damu ya Yesu kwa kila kiti. Unajua viti sasa ni viti kama 100. Viti 100 bwana, unapaka zote damu ya Yesu. Tunapaka kiti kimoja kimoja, unaenda kukishika, napaka damu ya Yesu, napaka damu ya Yesu, napaka damu ya Yesu, napaka damu ya Yesu. Mpaka unapaka mchungaji. Napaka mchungaji na damu ya Yesu. Mpaka hata mic yenye mchungaji anatumia unaipaka damu ya Yesu, na hiyo inawekwa kando, haifai kufanya nini? Kuguswa na kila mtu. Wakati anaingia kwa pulpit anapewa mic yake, ati asinaswe na watu anapoenda kuhubiri. Yaani tulifanya mambo ya ajabu sana. Matumikio mabaya, matumizi mabaya ya damu ya Yesu. Haleluya. Haleluya. So tutajifunza nini maana ya kunyunyiza. Anaposema damu ya kunyunyiza alikuwa na maana gani? Haleluya. So nafikiria, nashukuru maana hapa huwa sisikii watu wakisema wanafunika mkutano kwa damu ya Yesu. Lakini ni vizuri tutajua zaidi ili tuendelee kukaa hapo. Hakuna kufunika mkutano kwa damu ya Yesu. Haleluya. So acha tufike pale. Yesu Kristo ni Bwana. Amen.